Ndugu wanahabari, tuko shule ya msingi National Housing wilaya ya Ubungo, manispaa ya Ubungo, kufuatia yale yaliyokwisha zunguka sana mitandaoni kuhusiana na shule hii kuuzwa na kwamba huu ndio wakati wa chukua chako mapema. Tuko hapa, mimi mkuu wa mkoa, katibu tawala mkoa, mkuu wa wilaya ya Ubungo, mkurugenzi, mstahiki meya, pamoja na baadhi ya viongozi wa chama, walimu, wadhibiti ubora. Kwanza, jambo la kwanza, si kweli kwamba shule hii inauzwa kwa mwekezaji wa aina yoyote. Shule hii ni shule ya serikali yenye wanafunzi si chini ya 600 ambao wanasoma hapa na walimu walioajiriwa na kulipwa mishahara na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kwanza, Watanzania na wa Dar es Salaam wote na wazazi wa mtaa huu waelewe kwamba shule hii hakuna uamuzi wowote uliofanywa kwa ajili ya kuuza shule hii. Shule hii ni ya serikali. Kila mmoja ana wajibu wa kumleta mtoto hapa, na shule hii itabaki kuwa ya serikali leo mpaka miaka yoyote ile, labda kwa uamuzi mwingineo kwa mamlaka ya nchi yetu. Jambo la pili, shule hii ni kweli kwamba ipo kwenye mipango mikubwa ya ukarabati kutokana na uchakavu wa majengo yake. Mkiangalia upande wangu huu mtakuta kuna madarasa kadhaa yanajengwa, lakini zaidi mkipiga jicho lenu kwa mbele mtakuta kuna gorofa kubwa linajengwa ambalo ni shule ya sekondari. Tumefanya pale shule ya sekondari kwa sababu ya uhaba maeneo, kugawana kati ya sekondari na shule ya msingi kuwa katika maeneo ambayo yanakaribiana. Kilichokuwepo na mipango ya awali karibu miaka 2 iliyopita huko mbele ni kwamba tutakapoanza kukarabati shule hii kwa mfumo wa magorofa, basi watoto walioko maeneo haya wanaweza kuhamishiwa kwenye baadhi ya shule zilizopo karibu. Mipango hiyo iliyokuwepo tangu hapo kale. Lakini mpaka muda huu tunapozungumza, pesa bado ipo kwenye budget, pesa bado haijaanza kuflow kwa maana kuanza ujenzi wake. Na kwa mantikio, hata kama ukarabati ukianza, watoto wote watabaki katika shule hii, kwa sababu tuna madarasa kadhaa ambayo ni mazuri yanayoweza kuaccommodate wanafunzi bila kuondolewa na bila kuhamishiwa kwenye shule nyingine yoyote. Na kwamba mipango iliyokuwepo pia kwamba shule hii iwe ni English medium au la, hiyo sasa ni mipango ambayo huwa wanakaa kati ya management ya manispaa pamoja na wazazi kukubaliana kuhusu namna bora kuendesha shule yao. Na mimi sasa kama mkuu wa mkoa naendelea kusisitiza kwamba mipango yote itakayokuwepo katika shule hii ya maboresho kamwe isiathiri kumhamisha mwanafunzi, kwa sababu kumhamisha mwanafunzi kuna implication karibu tatu au nne. La kwanza, unamdisturb mwanafunzi kisaikolojia kwa kumachanisha na marafiki na walimu waliokushazoea. Lakini mbili, unaimega staff ya walimu ambayo ilikuwa imekushajenga umoja. Lakini tatu, unamwanzishia mtoto mazingira mapya na mazingira ya mchango mkubwa katika ujifunzaji. Lakini nne, kama kweli unaleta shule English medium, una send message kwamba shule hii ni ya matabaka, kati ya tabaka la juu la wenye nacho na tabaka la chini, au la wanafunzi wenye akili na wanafunzi wasio na akili. Sasa huo sio utaratibu ambao wanautumia Mheshimiwa Rais wetu kuongoza taifa letu. Kwa hii message kwa mkurugenzi wa manispaa, kwa mstahiki meya kurudi kwenye baraza la madiwani na kuwaeleza kwamba mipango ya uboreshaji wa shule kamwe isiathiri mwanafunzi wa aina yoyote, labda tu pale ambapo kitaalamu itakuwa recommended kwamba ujenzi huu unaweza kuathiri, kuleta ajali kwa wanafunzi na vitu vingine vya namna hiyo, basi italazimika kama ushauri wa wataalamu utakuwa namna hiyo. Hata hivyo, bado ujenzi huo hautakuwa ni wa pamoja, utakuwa ni wa segments, kwa maana taratibu, kwa majengo machache unamaliza unahamishia wanafunzi huku, unamaliza unahamishia wanafunzi huku. Kwa hiyo hoja yangu ya msingi, shule hii haiuzwi na wala hakuna mwenye mamlaka ya kuuza shule hii, wala hakuna mwenye mamlaka ya kufanya hayo. Kwa hiyo kama kulikuwa kuna lugha zozote ambazo wazazi wameambiwa mahali popote, iwe ni shule au nje na shule, wafahamu kwamba shule hii ni mali ya serikali. Mwalimu mkuu wala mwalimu wa taaluma wala walimu wala mdhibiti ubora wala afisa elimu, hakuna mwenye mamlaka kuuza shule ya serikali. Kwa hiyo baada ya kusema haya, ndugu waandishi wa habari, oneni kabisa kwamba intention iliyopo pia katika shule hizi ni kujenga shule kwenye mfumo wa magorofa. Na tunapoanza ujenzi katika mfumo wa magorofa, Basi inaweza ikaathiri mambo machache, lakini isiathiri mwanafunzi kuondolewa kwenda katika maeneo mengineyo. Langu kubwa kwa wazazi, kwa kuwa nimekushasema shule hii haiuzwi, maana yake kama mzazi ana mtoto hapa, sasa ni jukumu lake baada ya kunisikia hiki nilichokisema kwamba mtoto, maana yake kwa lugha nyepesi, aendelee kusoma hapa.
Na kwa wale ambao wanachukua tuma clip kama ile ya jana ambayo imetengeneza taharuki, sio tu hapa, maeneo mengine tofauti tofauti, kitu cha kusema.
Sasa wilaya hii ya Ubungo, ninyi waandishi wa habari mnafahamu kwamba ni pamoja na wilaya zinginezo, na sasa hivi tuko kwenye nyakati za uchaguzi. Wakati fulani watu wachache huwa wanajaribisha kuhamisha agenda kutoka kwenye agenda tulionayo sasa ya uchaguzi kwenda kwenye agenda zingine za taharuki. Kwa hiyo naomba niwasihi tena wazazi kwamba sisi ndio viongozi wa mkoa, tumeambatana viongozi wa wilaya. Hakuna mtoto atakayeondoka hapa na shule hii haiuzwi.
Sawa.
KM Online TV.